These police officers leo ameamkia kazi tu just as normal as if nothing happened.
But unajua sasa sahizi technology ime advance, so people waliweza ku unmask ni nani. So hiyo pia nayo sasa pale hawana nini sasa, hata yeye mwenyewe itakuwa pia ni threat kurudi on the street because already ashajulikana ni nani. Ukumbuke alikuwa amejifunika. Sasa kulingana na vile mambo iko siku hizi, hata ujifunike namna gani, watu wako na ujuzi ya kujua wewe ni nani. So he already ameshajulikana. Kama kuna statement maybe ingetolewa, inafaa itolewe na the Police Service Commission ili iweze kupatiana mwelekeo ambao unafaa.
This is sad. I'm wondering, huyu mtu ni sense of humor ana Mr. Kimotho, because I can see just what you have said about the guy with the mask. You can see they're saying that shot by police bullet, a face mask vendor shot in the head at close range by our uniformed police officers in yet another case of police brutality. And then kwa watu wa biashara, they're saying business shut down, a day of missed sales for traders in Nairobi CBD who kept outlets shuttered for fear of vandals and looters. So kwa hivyo even the business people wamekuwa affected.
Yeah, all of them wamekuwa affected and I think it's high time that we need now to strike a balance because at the same time unajua kuna ile demonstration ijulikana itafanyika pale, so kuna ile mechanism ama measures ambazo zilikuwa zinafaa zifanyiwe na security forces, but kwa hiyo tuliona kulikuwa na hata naona hapa kwa gazeti ikisema that is a state unleashed armed goons to beat protestants, rob businesses. Ukiangalia hapa wale watu ambao tunajua wanafaa, that is our keep peace and order, ni police officers. But jana tuliona kulikuwa na another group ambayo walikuwa side pia wanasaidia the police officers.
Yeah, it's true.
So hapo pia inamaanisha maybe kuna some loopholes pia because of our law, because kama kuna watu ambao wanafaa kufanya usaidizi fulani, inafaa ijulikane vizuri ni akina nani, because among them bado hakuwezi kosa goons.
Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa na pretend wanasaidia, at the same time wanaenda wanaiba, na hata ilionekana kuna one of them maybe pia aliweza kureceive some beating, eh?
Yes.
Na at the same time pia kukakuwa pia na another gang ambayo ilikuwa pia na pia wale ambao walikuwa na protest. So unaona pia pale kuna hiyo kuna misuse ya our own people against our own people, which is also something that needs to be addressed. Then at the same time ukumbuke kwa hii killing ya that is Albert Ojwang, watu wengi walikuwa wamesema that is the DIG Langat aondoke.
Yeah.
So already alistep aside. So mambo ya jana yenye ilifanyika hatuwezi muhusisha na chochote kwa sababu already alistep aside.
Yeah, it's true.
So yule ambaye alikuwa anapeana orders kama za huyu polisi jinsi ambavyo alifaa afanye, pia yeye pia wanafaa aweze kustep aside so that now investigation can also continue.
What will step aside?